Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu maratibu mlioko misikitini, nafikiri tangazo hili la huu mradi ambao wamekuja sasa, kila mtu ameupata. Sasa suala ni kuwa sisi kama maratibu wa misikiti, hawa maimamu wetu tumewalenga namna gani? Mradi huu umetufikia, inatakikana sisi maratibu tuwalipie hawa maimamu. Kila msikiti imamu na yule naibu wake wende wakajifundishe katika huu mradi. Ina maana akisha kujifundisha mradi huu, yule imamu atapata njia ya kujinasua yeye mwenyewe. Iwapo amemaliza kuswalisha swala baada ya dhuhuri, baada ya alasiri, atakwenda katika mradi wake. Ataweza kwenda kujifundisha pale, kama ni kutengeneza ni blender, ni kutengeneza ni oven, ni kutengeneza ni friji. Imamu yule yule atakapokuwa huko anaswalisha na vile vile ana ujuzi wake wa kazi ya mkono. Sasa tujitahidi sisi maratibu, tafadhalini, na waomba wa kila msikiti tujaribuni kivovote, kila msikiti iweze kupeleka maimamu na naibu wake kwa huu mradi, ili kesho yule imamu na yeye pia awe ni kiegezo chema pale mtaani kwa maratibu wengine ama kwa maamuma wengine. Tafadhalini.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nina furaha kubwa kutembelewa na chaneli yetu ya Mwanati ambayo kwamba ilikuwa maarufu, na chaneli kama hii yachangia mambo mingi hasa ya mji wetu hususan wa Malindi na kwa Waislamu jumla. Tangazo kama hii kuja kunitembelea mimi katika Masjid Abdullah Hussein maarufu Masjid Shela, kama imamu hapa maarufu Muhammad Abdullah Warari ndo maarufu, jina langu ni Muhammad Abdullah. Ni kwamba haya tangazo liloingia la kuhusu MEDA wanavyotangazia kuhusu alhiraf Kiarabu, yani kazi za mikono. MEDA imetangaza jambo zuri sana pamoja kushirikiana na IQRA kwamba kuna wiki 6 za kujifundisha kazi za mikono, kutengeza maisi, kutengeza mambo ya spaki, ambao kwa vitu vyote ambao kama vinavyojulikana vya mashine vya elektroniki haswa. Kwa hivyo tukapendelea kama sisi maimamu au baadhi ya mustadhi kwamba hatuna sana kazi zetu sana pengine kutegemea msikiti, wengine wanaonga madarisi, wengine hawana. Kwa hivyo tupendelea tujiunge na kazi kama hizi za mikono, kwa sababu alhiraf, kazi za mikono hazimtupi mtu yoyote. Kazi ya mkono imtupi, ikiharibika jambo lolote msikitini, ikiharibika ni AC, ikiharibika feni, ule imamu aweza kujitegemea kutengeneza. Na vile vile ule imamu pia au baadhi ya mustadhi watapata kazi zao za nje, kutengeza blender na mafeni, kuingia shoti mahali popote, yeye ataweza kujisimamia, ni kwa sababu hii kazi haitomtupa, haiwezi kumlalishana ndaa. Na pia tukapendelea kwa wale maratibu ndio wajaribu wasaidie na wao pia. Tusikia kwamba chama chetu hichi cha MEDA kimetoa usaidizi kusaidia karibu 50% na zaidi kidogo, kwamba watasaidia watu kadhaa. Kwa hivyo tukapendelea tangazo kama hili, kama mimi imamu kuambia maimamu wenzangu na baadhi ya maasatidh, maustadhi, mtu yote kama ana interest, na tuwe na interest, kwa sababu alhiraf, kazi za mkono hazimtupi mtu yoyote. Kwa hivyo kama sisi maimamu itatusaidia kazini, na pia watoto wetu wakituona watatuiga, watafuata mambo kama haya, ule ujuzi utapata kuenea. Ni msikiti tutoe sisi, tutoe baadhi ya watoto walio hapa msikitini, kama kila msikiti wachangie mtoto mmoja wawili, baadhi ya maratibu watu watoe, tuwafundishe kwa wiki 6, kisha tuangalie kila msikiti. Kwa hivyo tutapata ujuzi utaenea, na pia utaondoka ule ubatilifu ulioko mitaani, ukosefu wa kazi au ukosefu wa ujira. Mpaka hapa naona imetosha. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-afwa minkum.